Lengo la mkusanyiko hili ni kama wananchi, la kwanza ilikuwa kuweza kufahamishana juu ya utaratibu wa kuwasilisha malalamiko ambao tulipatiwa katika kikao cha Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, ambacho tulienda kuwasilisha malalamiko yetu kama wananchi, tukapewa utaratibu kwa wananchi, tulikusanyika ili kuweza kuwafikishia wananchi utaratibu huo. Lakini pia content nyingine ni kwamba kutoridhia na hali halisi ya zoezi lilivyoendeshwa mpaka hapa lilipofikia na sintofahamu zote ambazo zinaendelea. Na kupaza kwetu sauti, tungependa kushauri uongozi wa juu, aidha kuanzia katika ngazi ya waziri na hata Mheshimiwa Rais aweze kuona namna gani anaweza kutusaidia kama wananchi wa Mwasonga. Eneo letu lipo kilomita 32 kutoka katikati kabisa mwa mji. Na licha ukaribu huu, ni eneo ambalo pia liko katika ni eneo la kimkakati katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Lakini tokea mwaka 2015 baada ya kugundulika kuwepo kwa madini ya mchanga, madini ya tofauti yanayopatikana katika mchanga katika eneo hili, kumekuwa sintofahamu kati yetu sisi na mwekezaji, ambapo kwa mara ya kwanza mwekezaji aliyejitambulisha mwaka 2015 alikuwa anaitwa Jacana Resources Tanzania Limited, ambayo ni subsidiary company ya Strandline Resources Limited, ambayo hii Strandline ndio inayomiliki asilimia 84 ya kampuni ya Nyati Sands Minerals Limited, ambayo ndio inatarajiwa kuja kufanya huu mradi. Sasa katika kipindi chote hicho walianza kutufahamisha kwamba kuna ugunduzi wa madini katika eneo letu, kwa tuweze kujiandaa kwa ajili ya kuthaminiwa na kuweza kupisha mradi. Tulikuwa very positive kuweza kukubali hilo, na ilikuwa ni faraja kwa wananchi, kwa sababu panapokuwepo na miradi mikubwa kama hiyo inakaribisha maendeleo katika mji wetu. Baada ya hapo zilianza semina ama vikao na wananchi vya kuweza kutoa elimu juu ya mradi wa madini, ambapo tulivipokea na katika ushiriki mkubwa. Baada ya kukamilisha taratibu zote za kutoa elimu, waliingia katika hatua uthaminishaji, ambapo walipita katika maeneo yetu wakachukua mali na mali zilizopo, wakatambua mali pamoja na waathirika wote wa mradi. Baada ya kukamilisha zoezi lile pale, walikuja wakatuambia gharama ambazo wanategemea kufidia mradi, ambazo kwa kipindi kile walitoa mwaka 2017 walitoa kwamba itakuwa ni takriban shilingi 20,000 kwa square mita moja ya mraba kwa wale ambao wameathirika na mradi. Lakini watu walipokea very positive, kwa sababu licha kwamba maendeleo yamekuja, lakini wananchi waliamini ya kwamba kwa fidia ile ambayo wangeweza kupata, wangeweza kuweza kupata maeneo mengine, na wale wenye familia waliojenga wakaweza kwenda kujenga nyumba zao zingine na kuweza kuendelea na maisha. Lakini baada ya pale palitokea sintofahamu kubwa sana, ambapo mwekezaji alirudi tena na baadhi ya viongozi wa serikali na kudai kwamba wamebadilisha utaratibu kutoka shilingi 20,000 waliotoa mwanzoni si sahihi, watalipa shilingi 3,000 kwa siku ya mita moja ya mraba. Na shilingi 3,000 kwa siku ya mita moja ya mraba wakatenga baadhi ya maeneo, na maeneo mengine wakatutambua kwamba ni mashamba, kwa hiyo watatulipa shilingi 1730 kwa siku ya mita moja ya mraba. Ambapo tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2018 chini aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Hashim Mgandilwa alifanya kikao kutuweza kutupatia hizo taarifa kama wananchi kwamba kuna utaratibu mpya, ambapo wananchi walijaribu kuonyesha hisia zao kwamba kutokubaliana na hilo, kutokana na kwamba kwa shilingi 1730 huwezi kupata tena eneo, kupata kiwanja katika eneo hili. Kwa wananchi baada ya kuonyesha ile kwamba ni hawaridhiki na kuomba kwamba uongozi wa manispaa wilaya kuweza kuongea na mwekezaji, mwanzoni hatukuhitaji tena ile gharama ambao walifidia ambao walisema mwanzoni kwamba yani hata waangalie bei ya soko ambayo tulikuwa tunaiona kipindi kile. Lakini baada ya pale hakufanyika kikao chochote mpaka na tukaachwa njia panda. Lakini ufahamu ya kwamba wakati watu wameachwa njia panda, tunafahamu kwamba yani tulishaambiwa kwamba tusiendeleze maeneo yetu kwa sababu mradi unakuja. Sasa psychologically kwanza watu wameathirika kwamba kwa takriban tokea mwaka 2015 mpaka leo mnahimizwa kwamba msiendeleze maeneo yenu, tunaishi hapa. Kwa hiyo kama wananchi ambao wanajikusanya wanadunduliza kidogo kidogo, amepata shilingi 10,000 yake, 20,000 yake, hawezi tena kuendelea kuboresha makazi yake. Sasa mpaka leo mwaka 2022 mwekezaji anarudi tena, halafu anarudi kutuambia tena kwa bei ile ile ya shilingi 3,000.
ambayo ilikaa toka mwaka 2018. Na baada ya kutueleza tena bei hiyo, pakafanyika wananchi kutuonyesha kutoridhika, palifanyika vikao tofauti tofauti chini ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Fatma Almas Nyangasa, na yeye alikuwa ni shahidi. Wananchi walijaribu kumuelezea hisia zao kwamba uhalisia wa sasa hivi uko vipi hapa, lakini tukaambiwa kwamba zoezi hilo limefungwa na wananchi wataweza kulipwa kwa bei ya shilingi 1730 mpaka maximum shilingi 3000. Kwa hiyo na kadri ya sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba uthamini ushafanyika na ushakamilika na wananchi tayari wameshaambiwa kwa maneno, lakini kwamba yani mfano eneo lako ni 20 kwa 20 ambao ni square mita 400, ushaambiwa kwamba utalipwa shilingi 600,000 gharama ya ardhi kabla mali zingine. Kwa kitu ambacho haturidhiki. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa juu uweze kulifuatilia hili jambo, sababu mwishoni tunashindwa kuelewa kwamba je, lipo katika ngazi gani? Kwamba je, labda kuna sintofahamu ambayo inaendelea huku ambao sisi tunaiona viongozi wa juu hawaifahamu, lakini tunashindwa kuweza kufika popote, sababu tulishajaribu kwenda kumuona waziri, tukaambiwa kwamba utaratibu bado haujakamilika mpaka tupate thamani halisi katika maandishi. Kwa hiyo ambayo mpaka sasa hivi hatuelewi kwamba yani mustakabali wa maisha hapa uko vipi. Na jambo jingine ambalo tumeona kwamba ni tatizo ni kwamba yani baada ya mthamini aliyeteuliwa kuja kufanya uthamini ametoa thamani ya majengo na thamani ya mali ambazo zipo katika eneo, lakini tukiangalia uhalisia wa baadhi ambao wamepatiwa thamani ya mali zao haziendani na uhalisia. Lakini pia ukawa kuna malalamiko ya kwamba kwa mfano mimi eneo langu nina square mita 500, ninaletewa square mita 400. Tulivyoenda kulalamika tukaambiwa kwamba malalamiko hayo tuweze kuyachukua, tutafute surveyor wenyewe, tupime hayo maeneo mpaka yapitishwe na wizara, ndipo ambapo wataweza kuyakubali. Kwa hiyo pia hata hatujapata ushirikiano wa malalamiko yetu mengine tunayafikishia wapi.
Mradi umeniathiri pakubwa. Umeniathiri kwa sababu ardhi, bei tuliopewa ukilinganisha na hali halisi iliyokuwepo sasa ni tofauti. Upande niliokuwepo mimi kama nalipo 3,000, nikienda upande wa pili square mita ni 12,000. Unaona? Kwa hiyo hapo hela ninayolipwa ina maana mimi nalipwa eka moja niende nikanunue kiwanja cha square mita labda 500 au 700. Kitu ambacho sio sahihi. Sipaswi kuondolewa kwenye eneo langu kubwa ambalo nina miradi, alafu nipelekwe kwenye eneo dogo nikaingie nikae. Kitu cha pili, mimi sina kazi, sina biashara, mimi ni mjasiriamali. Nina bwawa langu pale nafuga samaki. Nimelijenga, nimetumia zaidi ya milioni 7 kujenga lile bwawa. Wanakuja na kuambia nakulipa milioni 2. Sasa nimeshindwa kuingiza samaki kwa sababu ninaogopa hii hasara ambayo tayari nitakuja kuipata. Nikija nikiingiza tena na maana hasara yake itakuwa ni kubwa zaidi ya hii hapa sasa. Kwa sasa hivi mimi nimekaa sifanyi tena ile kazi. Ninaangalia tu kwa sababu siwezi kujua hatima yangu ni nini. Nimechimba kisima. Kisima kile ni milioni 3.5 kuchimba tu, hujaweka mnara wala nini. Wanakuja wanakuambia nakupa milioni 1. Unaona? Na mabanda nafuga, nafanyaje, lakini ina maana katika vitu vyote hivyo nalipwa pesa ambayo labda kama nina kiwanja ndio itatosha kujenga mimi nyumba moja tu ambayo haina chochote kingine. Kitu kingine kama ninavyokuambia, eneo langu mimi sio kubwa sana, lakini nina mazao pale, nina minazi, na migomba, na vitu vingi tu ambavyo vinasaidia mimi kama kwa chakula na kila kitu. Na maana nitakapoondoka naenda kuingia kwenye ile nyumba ambayo haina uwanja wowote, mimi ninaanza maisha upya ambayo sijui naanzaje.
Yaani badala ya kujiita wanufaika tunajiita waathirika, kwa sababu kutokana na wanachotupa kinatuathiri kikubwa. Hasa kwa mimi sana sana tumejaribu in fact kuangalia walitumia vigezo gani kufanya uthaminishi. Wakawa wamesema kwamba waliangalia tulinunua wapi, tulinunua kiasi gani ardhi kwa wakati huo. Hasa mimi ninachotaka tu kuuliza au hata kuuliza serikali, kama shamba langu nimelinunua lina miaka 10, hata kama nimelinunua kwa 500,000, Leo hii wanaweza kuja kunithaminisha kwa ile 500,000 nilonunulia. Je, waangalie sukari ya mchele kipindi sukari, kilo ya sukari na kilo ya mchele ilikuwa inauzwa gani nani kwa miaka 10 iliyopita? Hapo ndio sasa watuambie kama wanatuthaminisha kwa kiasi ulichonunulia. Kwa sababu kuna majibu kidogo hayatufurahishi. Bora watuambie tu kabisa kwamba labda kutokana na hiki na hiki tunaona labda huyu mwekezaji labda anakuja kufanya hiki ili aweze kuweka hiyo project, inabidi atoe kiasi hiki. Lakini wanavyotuambia tuliangalia mlinunua mashamba kiasi gani, hiyo kidogo inatuumiza. Kwa sababu kama shamba nimelinunua lina miaka 10, kama la kwangu na zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nalifanyia usafi, nimekuwa naliweka vijana ambao wanalifanyia usafi, unaona, nawalipa. Wanakaa pale pale, nimejenga pana nyumba, unaona. Lakini sasa unakuja kuambiwa bei ambayo yani siku mimi sikulala. Kwa hiyo mimi nachoomba kwa serikali isiangalie kwamba huyu alinunua ardhi ya kiasi gani. Tuangalie sheria ya ardhi kwa soko la sasa. Na uzuri, waziri wa ardhi mwenyewe juzi alikuwa kwenye ile saa moja la kipindi cha ITV cha TBC1. Aliongea kabisa akawa amesema kwamba sheria ili kuepuka hii migogoro ya ardhi, wananchi wafidiwe kulingana na soko la sasa. Sasa soko la sasa la Mwasonga ni shilingi 3,000. Mimi shamba langu amenikadiria kwa shilingi 3,000, niko na jirani ambaye kwa milioni 7 kwa heka. Niko na jirani ambapo kisambusa kingine kimekula kwangu, yeye amekadiriwa kwa shilingi 3,000. Unakuta ukiruka mwingine anakadiriwa kwa 3,000, mwingine, ina maana hawana kiwango kinachoendana na sheria ya ardhi. Kwa hiyo sisi tunachoomba tu kwa serikali ili kuepuka hii migogoro, tunaomba sheria ya ardhi itumike.
Mwekezaji mwenyewe alisema alithaminisha hii ardhi shilingi 20,000 kwa kila square meter au mita mraba. Lakini mwisho hapa kama mwezi mmoja uliopita, sisi ardhi yetu imethaminiwa kwa shilingi 3,000. Haiwezekani, ardhi iko ndani ya manispaa. Sisi tumeona sasa hivi haya mashirika ambayo yanaingia katika kununua au kuhodhi viwanja mpaka wanaviuza, tunaona thamani yao ni kuanzia 20,000, 30, 35 mpaka 50. Na ninasikitika sana kuona hawa wathamini hawajatutendea haki, kwa sababu wangethaminisha hii ardhi tuliyokuwa nayo tayari ishajengeka. Kuna mabomba ya maji, kuna miundombinu tayari, ile mitaa ishapewa majina. Kwa hiyo tayari ni mji ambao umekamilika, huna shida ya pale. Waweza kufika nyumbani kwako bila kuwa hata na mwelekezaji. Sasa kitu ambacho ninakiomba, labda nipate kumalizia, kitu ninachokiomba, nina hakika hili jambo Mama Samia hajalisikia. Hajalisikia kabisa. Nina hakika akilisikia, sisi ni watoto wake. Na mimi nadhani na umri kama Mama Samia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba kuwa Mama Samia atakapoliona hili, kwa sababu haya mambo yako hewani sasa hivi, alitathmini hili jambo.
Kimsingi kikubwa kinachotakiwa ni kwamba iko miongozo ya wawekezaji kuja kutwaa maeneo ya wanavijiji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni wananchi kufahamu huo utaratibu unaotakiwa, lakini pia wawekezaji na wenyewe wajitahidi kuzingatia hizo taratibu, kwa sababu ardhi ile iko chini ya wanakijiji, na hivyo mwekezaji yoyote anayekuja anapaswa kukaa chini na wananchi, kuwaeleza lengo lake, kuwaeleza ni maeneo gani anahitaji kuchukua, wakubaliane utaratibu mzuri wa kutwaa maeneo hayo, na kama kuna swala la kulipa fidia, ipo miongozo mbalimbali ambayo inatumika katika kufanya uthamini wa maeneo ili wananchi waweze kupata fidia stahiki, lakini mwekezaji naye asiumie kwa msingi kwamba alipe fidia ambayo ni juu ya gharama za hali halisi ya eneo ambalo analitwaa kwa ajili ya uwekezaji wowote. Hii ni pamoja na uwekezaji wa madini. Kwa hiyo wananchi wasifanye chochote bila kuhusisha mamlaka zinazohusika, kwa maana ya Wizara ya Ardhi. Wanatakiwa kutoa taarifa kwenye ofisi ya ardhi ya wilaya au ya mkoa. Watatumwa wataalamu kwenda kwenye eneo lile na wataonyeshwa au wataelekezwa viwango elekezi vya fidia ambavyo Vinatumika kwenye eneo husika ili wao wasipunjwe na wao wasimpunje mwekezaji. Kwa hiyo katika kutatua mgogoro huu, kwa sababu mwekezaji anatoa lile eneo, kutoa eneo la mtu ni makubaliano. Hivi viwango elekezi vikiwekwa, tathmini itafanyika kujua wananchi wanapaswa kulipwa fidia kiasi gani, na hiyo fidia ikishawekwa, wananchi wana hiari ya kuikataa au kuikubali. Kuikataa kwa maana kwamba wanaweza wakakataa kulitoa hilo eneo kama wanaona hawaridhiki na kiwango ambacho kimeidhinishwa na serikali. Lakini pia kama wanaona ni kiwango halali na kinaweza kikalipika na wanakikubali, kila mmoja atasaini katika eneo lake ili aweze kulipwa na kupisha huo uwekezaji. Kwa hiyo kikubwa ninachokiona kwenye swala hili unaloliongelea ni kwamba taratibu hazifuatwi. Masuala haya yanafanyika kienyeji. Mwekezaji anakuja, anakwenda moja kwa moja kwa wanavijiji, anaweka kiwango anachokitaka yeye. Wanakijiji na wenyewe hawafahamu viwango elekezi, wengine wanakubali, wengine wanakataa. Hatimaye ndio inazuka mgogoro, uwekezaji unakwama, wananchi wanakwama, inabaki kuwa migogoro ambayo haina tija. Kwa hiyo mimi nashauri sana wanavijiji wanaohusika na wawekezaji wahusishe ofisi zetu za uthamini katika mikoa yetu ili waweze kupata